Habari za saizi?
Salama.
Kwa jina naitwa Abedi Garus, ni kaimu mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Karibuni katika bandari ya Dar es Salaam. Siku hii ya leo tumepokea ugeni kutoka Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ambayo imekuja kwa ajili ya kushuhudia mafanikio ambayo yametokana na uwekezaji katika Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, hususan katika bandari hii ya Dar es Salaam. Kama mnavyojua, katika kipindi cha mwaka 2023, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania iliweza kuwashirikisha wawekezaji wawili katika bandari ya Dar es Salaam ambaye ni Adani Ports na DP World ambao wanafanya kazi pamoja katika bandari hii ya Dar es Salaam. Ujio wa wawekezaji hawa umeleta mabadiliko makubwa katika utendaji katika bandari hii ya Dar es Salaam, ambapo muda wa meli kusubiri nje umepungua. Kama mnavyotambua hapo awali meli zilikuwa zinasubiri zaidi ya siku 30 nje, lakini kwa sasa meli za makasha zinafunga moja kwa moja pale zinapofika. Kwa hiyo muda wa kusubiri kwa meli za makasha umekuwa ni sifuri. Lakini vile vile muda wa kuhudumia shehena kwenye meli zikiwa gatini pia umepungua. Hapo awali tulikuwa tunahudumia meli kwa muda wa wastani wa siku 10, lakini hivi sasa tunahudumia shehena ya makasha kwa wastani wa siku 3. Inapokea mzigo wa ndani na wa nje kwa maana ya local na transit. Mzigo wa unaoenda nchi jirani ni zaidi ya asilimia 60. Na mzigo wa ambao uko unaohudumiwa wa ndani ya nchi ni asilimia 30 hadi 40. Habari njema ambayo napenda niwape, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania imeongeza ufanisi kwa maana ushushaji wa shehena, lakini vile vile tunaomba wateja wetu, kwa sababu bandari sio sehemu ya kuhifadhi mizigo, bandari ni sehemu ya kushusha mizigo na ichukuliwe na wateja. Kwa hiyo kasi hii ya ushushaji wa shehena itaboreka zaidi pale wateja watakapokuwa wanachukua mizigo yao kwa wakati. Kama hivyo sasa hivi tunapokea mashine nyingine ya kushushia shehena ya makasha. Hapo kabla ya kushusha mashine hii, kwa sasa tunahudumia kontena 1000 ndani ya masaa 24. Hapo tulikuwa tunatumia mashine mbili. Maana yake tukitumia mashine tatu tutaenda hadi kontena 1500 kwa masaa 24. Kwa hiyo hayo ndio tunayotarajia kutokana na uwekezaji huo wa DP World katika bandari hii ya Dar es Salaam. Na mwisho wa siku, kwa mujibu wa takwimu zetu au makadirio yetu, tunatarajia kwamba tufike tani milioni 30 itakapofika mwaka 2030. Lakini kutokana na trendi ya sasa tunayoenda nayo, tunatarajia kufikia hiyo milioni 30 kabla ya mwaka huo. Kufikia mwaka 2028 tutakuwa tumeshafika tani ya milioni 30.
Naitwa Hamisi Livembe, mwenyekiti taifa wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Nimekuja hapa kwa niaba ya wafanyabiashara wa Tanzania kuja kuangalia uboreshaji wa miundombinu ya bandari, lakini pia uboreshaji wa utoaji wa huduma hapa bandarini. Kama mnavyokumbuka, mwaka juzi tulipata changamoto pale Kariakoo, akaja Mheshimiwa Waziri Mkuu. Katika moja ya mambo ambayo yalielezwa, yale malalamiko yalikuwepo, watu walilalamikia ucheleweshaji wa ushushaji wa mizigo bandarini, lakini pia kulikuwa na ucheleweshaji wa meli kuingia bandarini. Tukasema sasa, pamoja na kwamba tunasikia hivyo, lazima tuje kujiridhisha nini kipo huku. Kwa tukaomba wenzetu wa bandari nafasi ya kuja kutembelea huku bandarini. Kwa tumekuja kutembelea kuona hayo mabadiliko ambayo yamekuwepo, sisi tuwe mashuhuda. Kwa tumekuja, tumetembea hapa, tumeona, lakini tumepata maelezo pia. Kwa kuna mabadiliko makubwa yamejitokeza na bado wanaendelea na uwekezaji. Kama tunavyoona hapa kuna mashine zingine hizi kubwa ambazo zimekuja kufanya ufanisi wa uteremshaji mizigo hapa. Zilikuwa mashine mbili na sasa wanaleta nyingine ya tatu.
Mia ni meneja mahusiano wa kampuni ya DP World Tanzania. Tunawakaribisha sana kwenye kuangalia maendeleo yanayoendelea kwenye uwekezaji na utendaji wa bandari yetu. Tunashukuru kwamba tumeweza kukuza kiwango ambacho tunahudumia mizigo ya aina zote tatu ambazo tunahudumia: magari, makasha pamoja na mizigo ya kichele.